Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Katika jumla ya wazee wetu waliotutia nguvu ni marehemu Sharifu. Juzi nilikuwa nikiongea na Sheikh Salum Londa, akawa ananiuliza mbona ufiki kule? Nikamwambia inshallah safari hii nitafika. Kwa hiyo wallahi nimefika, nimeona raha, nimemkuta Sheikh wetu Sheikh Hamid Mas'ud Khatib Jongo. Ukisikia Jongo nyumbani hiyo kabisa. Nimemkuta mzee Jongo hapa, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Kisha nikamkuta na ndugu yangu Dr. Alhadi Musa Salim An-Naqshbandi. Huyu miaka mingi tulikuwa pamoja, miaka mingi sana. Nyinyi watu wa Temeke mnajua vizuri. Alhamdulillah tuko pamoja, lakini pia leo Mwenyezi Mungu kamjalia ndo yuko katika ile kamati ya maridhiano na amani. Yeye ndo mwenyekiti. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde na mabalaa, maana cheo kikubwa kile. Sio mnakurupuka kurupuka tu kwenye vyeo alafu mnaacha kuomba dua. Muombe dua. Basi tumuombee dua ndugu yetu Sheikh Al-Hadi, Mwenyezi Mungu amhifadhi katika hali ile aliyonayo. Ndugu zangu, sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu Sheikh Yusuf Kidago kaongea sana. Vitu vyote ni maakul, vinaingia akilini, vitu vikubwa kabisa, hasa kuhusu ahlu tariqa. Mwenyezi Mungu amhifadhi naye Sheikh Kidago. Nitazungumza vitu viwili tu. Vitu vitatu, samahani. Vitu vitatu. Kitu cha kwanza msikiti. Kitu cha pili kuwa pamoja. Na kitu cha tatu kutafuta mzigo. Mzigo fedha jamani. Mizigo iko mingi, lakini fedha ndio inakusudiwa. Bwana Mtume Muhammad alipotoka Makka baada ya kuhamia Madina, kitu cha kwanza kabisa asasa almasjida, alianzisha msikiti. First class. Kitu cha kwanza kabisa baada ya kufika tu mji mtukufu wa Madina, akajenga msikiti. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa wewe Muislamu unatakiwa ni maarifatullah, kumjua Mungu, kumjua Allah. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa kuwa nacho wewe ni kumweka Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako. Maana Said Abdul Qadir Jailani kuddisa sirruhu anasema ma fi qalbi ghairu Allah, yani yeye hana katika moyo wake kitu kingine isipokuwa Allah.
Mwenyezi Mungu atujalie baraka zake na atujalie tuwe wacha Mungu tukiwa nyuma yake. Watukufu wa Islam, kitu cha kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhamia Madinatul Munawwara alijenga msikiti. Kwa hiyo wewe usikubali kabisa familia yako isimjue Allah. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ndi familia yako kumjua Allah, ndo utapata watu wa maana. Lakini ukiwaacha, subhanallah, kama alivyosema Sheikh Muhammad al-Busairi, an-nafsu kat-tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. An-nafsu kat-tifli, nafsi ni kama mtoto mchanga, in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i, yani mtoto mchanga ukimwendekeza mpaka anaota ndevu ananyonya tu. Wa in taftimhu yanfatimi, lakini ukimzuilia anazuilika. Watoto shekhe, tunatakiwa tuwaangalie kweli kweli shekhe. Watoto bila ya kuwapa maarifatullah, kumjua Mungu ni mtihani shekhe. Unaweza kudondosha noti yako ya dola 100, ndio hujawafundisha nani Mwenyezi Mungu, hawajui kama yuko wapi na yupo au hayupo, hawajui. Hawajui kama Mungu anaona wala nini. Anaiwekea unyayo shekhe kabisa, anakungoja tu ukikross na yeye kishachukua kati ya mfukoni ya kwake. Lakini ukiwa umewafundisha ni nani Allah, wallahi wataiokota. Hata ukiwa mbali watakuita, mzee, noti yako umedondosha. Au ndo vizazi vyema. Mwenyezi Mungu atujalie vizazi vyema, vizazi ambavyo vinakumbuka wazee wao kama sisi tunavyomkumbuka Sharifu hapa. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema inshallah. Kwenda kule kwa Sattar, bwana mkubwa mmoja anaitwa Sattar, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Tulikuwa tunaenda na Sharifu kule Kilwa Miteja. Watu wa zamani walikuwa wanampenda sana Mtume. Sisi tulikuwa wadogo wadogo, lakini hupati usingizi. Mzee mmoja akipita, maneno yake yanachoma kama risasi. Anasema, mwenye kufa hana majivuno, msalie Mtume. Wewe utalala hapo? Mwenye kufa hana majivuno, wewe unasemaje hilo neno? Tulikuwa tunaamka shekhe kabisa. Kwa hivyo watu wa zamani walikuwa wanampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tunatakiwa watoto wetu tuwarithishe hiyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu cha pili, alipatanisha baina ya wale Ausi na Khazraji, alipatanisha. Kwa hiyo baada ya kumwabudu Mungu, kitu cha pili ni kupatana, yani kuwa na umoja. Hakuna silaha kama hiyo. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun, hakika huu ni umma wenu, nao ni umma mmoja, na mimi ndiye Mola wenu, niabuduni kwa pamoja. Tunatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kushikamana, kwa kushirikiana, bila ya kugawana makundi makundi. Waislamu sisi ni kitu kimoja. Kwa hiyo baada ya kumwabudu Mungu, kitu cha pili kinachofuata ni umoja. Waislamu wanatakiwa wawe na umoja.
Lakini leo kila mtu anamtukana mtu mwingine. Nilisikia hotuba yako Kinondoni. Hasadi. Hasadi. Kila mmoja anamshambulia mwingine. Hatuwezi kupata nguvu namna hiyo. Mtu mmoja alikusanya watoto wake 14. Subhanallah, watoto 7. Akakusanya fimbo zile hizi haswa 14, akazifunga kwa pamoja, akamrushia mmoja mmoja, wameshindwa kuzivunja. Akakata ile kamba, akarusha fimbo mbili mbili, kila mtu mmoja fimbo zake mbili, watoto 14. Kila mmoja akazivunja kwa wepesi tu. Akasema, antum kamathali hadhihi alhazma au huzuma in ijtama'tum wattahadtum la yaghlibukum ahad wa in tafarraqtum sahula ala aduwikum an yataghallaba alaykum. Nyinyi watoto wangu ni kama fungu hili la fimbo, mkishikamana mkawa na umoja, hawezi kukufarakisheni mtu yoyote, hawezi kukutenganisheni. Lakini mkitofautiana tu ni wepesi juu ya adui yenu kuweza kukusambaratisheni. Umoja kitu muhimu kweli kweli. Leo imekuwa yani hata heshima hakuna ya mashekhe. Mashekhe hawaheshimiwi, wanatukanwa tu ovyo. Sasa hii lazima tuikemee kila mara, tuizungumze kila mara, tuikemee. Mungu mwenyewe kawatukuza mashekhe aliposema, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Wenye kujua wanaokusudiwa hapo alulama. Mpaka Mungu anatoa kibali cha watu kuwaruhusu waulize wenye kujua. Hao watu ni muhimu. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Mungu haswa katika waja wake ni wale wenye ujuzi. Wewe utamwogopaje Mungu umjui? Ndio maana watu wanafanya vitu vya ajabu ajabu kwa sababu hawajui. Hawajui kuna nini mbele. Mbele kuna adhabu al-qabri, kisha kuna jahannam. Lakini watu hawajaijua vizuri adhabu al-qabri wala hawajaijua jahannam. Ndio maana unaona wanakuwa hawana wasiwasi, wanafanya tu vitu. Mtu anafanya vitu hana hata wasiwasi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah. Kwa hiyo watukufu wa Islam, jambo la tatu alilolifanya Mtume ndo alijenga bana suq, alijenga soko, uchumi huo. Yaani Waislamu wanatakiwa wamche Mungu, wawe na umoja, kisha na wawe na mzigo. Mzigo Sheikh. Mizigo yote kuwa nayo, lakini mzigo huu wa fedha kwanza. Huu ndo muhimu zaidi. Kuwa nayo tu mizigo hata minne, khiari yako wewe mwenyewe, ila uweze tu, sio kukusanya tu mizigo minne alafu afya yenyewe mgogoro. Hatuzungumzii jambo jingine lolote. Anaweza kuumwa, umbebe umpeleke hospitali, uwe na nguvu yani ya kumbeba. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo ametuletea nuru, na nuru yenyewe ni Qur'ani. Tunatakiwa tuishi kama Qur'ani ilivyofundisha. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, watu walimwendea Mama Aisha radhiyallahu anha wakamuuliza an khuluqi rasul, kuhusiana na tabia za Mtume. Akawaambia khuluquhu alquran, tabia za Mtume kama vile Qur'ani inavyoeleza. Mimi nilikuwa natarajia kama sema ndo nimechelewa tu. Mimi huwa napenda sana kusikiliza mawaidha kwa watu wengine.
Hasa watu wa kwetu nawapenda kuwasikiliza. Sema ndo Profesa Juma Mikdadi kaondoka akhera. Shekhe, tumemzika Profesa Juma Mikdadi Morogoro huko. Tuna mashekhe wengi sisi Rufiji. Tuseme alhamdulillah. Rufiji, Kilwa huko kabisa. Mwenyezi Mungu atuhifadhie mashekhe wetu, tupate kufaidika nao. Kwa hiyo watukufu wa Islam, nilikuwa natarajia kupata faida kutoka kwa Sheikh Al-Hadi pamoja na mzee wangu hapa Sheikh Hamid Mas'ud Khatib Jongo, lakini ndo nimechelewa. Mheshimiwa Hashu, njoo bwana. Huyu bwana tumuombee dua huyu. Huyu mzee wake alitulea kama nilivyozungumza. Ustadhi Al-Hadi anajua. Mimi binafsi alikuwa ananichukua ananipeleka huko Kilwa kama nilivyokuambia, ni miteja huko. Tunakwenda huko tunatoa mawaidha na nini. Tena wakati huo mimi niko kijana mdogo. Na huyu bwana tulikuwa naye, yeye alikuwa mdogo zaidi, lakini mdogo. Yeye alikuwa mdogo zaidi. Ustadhi Al-Hadi, Sheikh Hashir huyu bwana, hafidhahullah, Mungu amlinde inshallah. Basi Mungu akutie nguvu, usisahau hili jambo Sheikh, jambo kubwa kabisa. Haya bwana kaa. Hii ndio faida. Ukiwa na jambo la kheri kama hili, alafu ukipata mtoto, yule mtoto anarithi. Alhamdulillah. Sasa Mwenyezi Mungu kamjalia huyu bwana, yeye yuko vingine, lakini mambo haya anayafanya vizuri. Mwenyezi Mungu amtie nguvu zaidi. Na namshukuru sana mzee Salum Londa, yeye ndo alinihamasisha hasa nije. Mimi hapa nyumbani, lakini yeye alinihamasisha hasa nifike hapa. Alhamdulillah. Kwa hiyo kwa haya mawili matatu namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Huyo alikuwa Sheikh Hilali Ibn Shaweji Makalani maarufu Kipozeo. Ukiuliza Kipozeo hata mtoto mdogo anajua kwamba kuna kidume kinaitwa Kipozeo. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad. Anazeeka na kazi hii. Na sasa hivi Sheikh Kipozeo alhamdulillah, itabidi tukae faragha tuulizane kidogo, maana naona neema hiyo. Sallallahu ala Muhammadin ala alhabibi Sayyidina Muhammad.